Tuzungumzie jambo lingine muhimu ambalo lafungamana na yule mnyama sasa. Na hapa pia kuna maswali mengi. Watu wakienda kule kununua yule mnyama, simu yake asheka, napata mmoja bana katika masikio, vipi huyo? Mmoja mvundika pembe, vipi huyo? Mmoja yuko hivi. Maswali mengi sana, na maswali biidhnillah taala yataondoka ikiwa tutayagusia masala haya. Mwanzo kabisa, akhraj al-Bukhari wa Muslim واتفق عليه من حديث أبي قتادة عن أنس رضي الله عنه ضحى النبي عليه الصلاة والسلام بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. Hadithi ya kwanza ambazo ni katika hadithi zinazoeleza mnyama aliyemchinja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama udhiya. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema ضحى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بكبشين, kondoo wawili wa kiume, na sio sharti kuwa wa kiume. Hapa aeleza ile hali iliyotokea. Kabsh ni kondoo wa kiume, lakini waweza kuchinja wa kike, wa kiume, haina shida yote. Amlahaini aqranaini. Amlah ni rangi nyeupe inayokwenda kwenda kwenye rangi ya kijivu. Kwa hivyo bila shaka hata katika mandhari yake yule mnyama atakuwa ni mzuri. Tena aqranaini, wana pembe. Dhabahahuma biyadihi, kawachinja kwa mikono yake mwenyewe. Wasamma wa kabbara, akasema bismillah Allahu akbar. Wa wadaa rijlahu ala sifahihima, akaweka mguu wake katika ubavu wao, yani anapomlaza weka mguu wake kwenye ubavu ili amchinje. وأخرج مسلم من حديث أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لا تذبحوا إلا مسنة. نتيلeza مسنة nani hapa mbele, إلا أن يعسر عليكم فتذبحوا جذعة من الضأن, isipokuwa mkiwa na uzito mtachinja jadhaa. Pia nitaeleza hapa mbele katika kondoo. Hii ni hadithi ya pili inayofungamana na ahkam za sifa ya udhiya. Ya tatu, akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayruhum min hadith al-Bara radiyallahu anhu qala qama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa yadi aqsaru min yadihi faqala arba'un la yajuzna, wanyama wanne haijuzu kuwachinja. Al-awra'u albayinu awaruha, walmaridatu albayinu maraduha, wal'arja'u albayinu dal'uha au dal'uha, walkasiratu allati la tunqi.